La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tunaadhimisha misa hii kwa heshima ya Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu, tunapoanza wiki hii na siku hii, awe pamoja nasi, aendelee kuumba upya ndani ya nafsi zetu. Nia za misa: anamshukuru Mungu kwa maisha aliyoijalia familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu. Anawaombea marehemu wote walioko toharani wapumzike kwa amani mbinguni. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anaomba kwa ajili ya nia maalum, imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamwombea marehemu Rufina Gama apumzike kwa amani mbinguni, imeombwa na familia. Wanamwombea marehemu Gabrieli Maganga Kaserwa apumzike kwa amani, imeombwa na wanajumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Anamshukuru Mungu kwa neema na baraka alizoijalia familia yake mwaka 2024 pamoja na changamoto zake. Anamwomba Mungu ajalie familia yake kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Anawaombea marehemu Edmund Baltazari, Cyrus Theodori, Edmunda Gervas, Selina na ukoo wote wa marehemu wa Edmund kutoka mbali wapate pumziko la amani mbinguni. Imeomba na Christina. Anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia. Anawaombea watoto wake na wajukuu wapate kuzijua njia za Mungu, sheria na shuhuda zake, ili popote waendapo wapate kustawi sana. Imeombwa na baba na babu yao. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wafu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha mioyo ya waumini kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, utujalie ili katika huyo Roho tuyapende yaliyo mema na kuifurahia daima faraja zake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza kwa Waebrania, katika waraka kwa Waebrania. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa wote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lililo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, "Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa"? Na tena, "Mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwake mwana." Hata tena amwitapo mzaliwa.
Wa katikati utaitikia. Enyi miungu yote, msujuduni yeye. Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie. Visiwa vingi na vifurahi. Haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake. Enyi miungu yote, msujuduni yeye. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Enyi miungu yote, msujuduni yeye. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu, juu sana kuliko nchi yote. Umetukuka sana juu ya miungu yote. Na Injili. Neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Ni Marko sura ya kwanza aya ya 14 hadi ya 20. Baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa nyarite baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo Kwa wepesi kumfuata yeye au tuweze kustahili kuwa wanafunzi wake. Hawa wameacha kazi zao walizokuwa wakifanya, naye amewambia anaenda kuwafanya wawe wavuvi wa watu, anawapa kazi nyingine. Wameacha ile, anawapa kazi nyingine, waandamane naye, wamfuate yeye, wawe wanafunzi wake, lakini anawapa kazi nyingine. Siwaambii siku ya leo kwamba na sisi tuache kufanya kazi tunazofanya. Hapana, sisi tuendelee kufanya kazi tunazofanya, lakini ili tuweze kuwa wanafunzi au kuwa wafuasi wazuri wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima na sisi tuache nini sisi? Tuache yale yote ambayo yapo kinyume na injili yake, tuache yale ambayo yapo kinyume na mafundisho yake. Kumbe yote yale ambayo hayaendani na mafundisho ya Kristo tunaalikwa kuyaacha ili tuweze kuambatana naye, ili tuweze kumfuata yeye, bila kuacha pengine mila na desturi zetu ambazo zinapingana na Injili, pengine mazoea mabaya, pengine mitindo ya maisha ambayo pengine tunaishi ambayo haiendani na Injili, hatuwezi kustahili kuwa wanafunzi bora wa Bwana wetu Yesu Kristo. Muombe Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuumba upya ndani mwetu ili kila mmoja wetu ajibidishe katika kuacha yale yote yanayotufanya tusiwe wanafunzi waaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tusimame kwa ajili ya maombi. Twaitikia twakuomba utusikie. Mbariki Baba Mtakatifu wetu Francisco na viongozi wote wa kanisa lako, e Bwana. Watawala wa nchi na wote wenye mamlaka katika jamii zetu waige mfano wa manabii katika kutimiza wajibu wao, e Bwana. Sisi sote tujaliwe mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi yake kwa kushika amri, kuiamini Injili na kufanya utakaso wa dhambi, e Bwana. Tuepushe na tabia ya kuwachokoza, kuwakejeli na kuwakatisha wenye matatizo, bali tuwasaidie, tuwatie moyo na kuwaombea, e Bwana. Marehemu wetu wapokelewe kwako, wapate kukusujudu pamoja na malaika wako watakatifu, e Bwana. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana, tunakuomba uvitakase vipaji hivi tunavyokutolea na uitakase mioyo yetu kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu anayetufanya wanao. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema: Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako, tunakutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Edward Chamungu na Stefano Musomba na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, watakatifu wote waliokufa, Maria Ignatius, Mtakatifu Magdalena wa Kanosa na mwenye heri John Marini, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele tunapokusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kuvifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Mungu tuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani ya Kristo.
Ya Mtakatifu Inyasi. Damu ya Kristo nifurahishe, maji ya wokovu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanipumzishe. Ee Yesu mwema, unisikilize katika magonjwa yako unitunze. Usikubali nitengwe na wewe na kuwe mwovu ukiniita. Sala ya kufa kwangu uniite, ninapokuwa wako milele, pamoja na watakatifu wote ulimwenguni, milele na milele. Amina. Ee Baba wa milele, tunakutolea damu takatifu ya Yesu kwa msamaha wa dhambi zetu, kwa ajili ya roho za watu walioko toharani na kwa mahitaji ya kanisa lako lote takatifu. Amina. Damu ya Kristo mto wa rehema itukomboe.
Tuombe. Bwana, tunakusihi Roho Mtakatifu amiminwe ndani ya mioyo yetu ili kuitakasa na kuistawisha kwa kunyunyiziwa manyunyu ya neema zake, kwa njia ya Kristo Bwana